Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amerudisha uhusiano uliokuwepo kati yake pamoja na mtoto wake ambaye ni Zuhura Konde. Sasa kama tunavyofahamu kipindi ambapo Harmonize alikuwa katika mahusiano na Kajala Masanja, kuna maneno ya hapa na pale ambayo aliweza kuibuka na kusemekana kwamba yule mtoto sasa hivi ametengwa. Harmonize hamjali tena yule mtoto. Na by the way, watu walikuwa wanaenda pia kwenye akaunti ya Instagram ya mama wa mtoto ambaye ni Chantel, wanamwambia vipi, mbona sasa hivi hatumuoni Harmonize akiwa na mtoto wako mara kwa mara, kuna nini ambacho kinaendelea? Na yule Chantel alikuwa akisema kamuulizeni mwenyewe. Kamuulizeni mwenyewe kwa nini sasa hivi hayuko na mtoto wake bumper to bumper. So watu wakawa wamejiongeza wenyewe wakasema okay, inawezekana ni kwa sababu ya Kajala Masanja. Kwa sababu kipindi cha kwanza, kipindi Kajala yupo katika mahusiano na Harmonize, kipindi bado hawajaachana, wakarudiana. Kipindi kile cha kwanza kabisa ni kwamba Kajala alikuwa anampenda sana yule mtoto, lakini mama wa mtoto alikuwa hapendi mahusiano ya Kajala na mtoto wake. Kwa maana yake akawa akiona wametoka out na nini, wameenda hata Zanzibar huko, yeye anakuja na mitandao ya kijamii na kusema kwamba mtoto anaumwa, wanamtembeza kwenye baridi, ameacha dozi, amfanya nini, mleteni mtoto wangu anywe dozi, serikali nisaidieni kumpata mtoto wangu. Kwa Kajala aliporudi kwa mara nyingine tena akaona okay, huyu mtoto bwana inavyoonekana labda mimi nampenda na nini, lakini mama hapendi kuwa mimi na huyu mtoto. Kwa maana yake ndio maana Harmonize akapoteza pia ule ukaribu wa kwake pamoja na Zuhura. Lakini sasa hivi kwa vile Harmonize yupo single, maisha yake ni single, so upendo wake wote umerudi kwa mtoto wake. Upendo wake wote umerudi kwa mtoto wake. By the way, ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize sasa hivi anakifanya. Naona hapa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story huko ameweza kupost hapa ni kijivideo ambacho hapa naona kuna picha ya kwake pamoja na mtoto wake. Naona bwana, hii ndani frame iko ukutani ameiweka. Kwa maana yake unaweza kuona hapo upendo uliopo kati ya Harmonize pamoja na mtoto wake sasa hivi ni hatari. Na hapa kuna wimbo ambao kaunganisha pia baada ya kuposti hizo akasema hivi
And you my best friend.
kwamba bwana sasa hivi best friend wake ni mtoto wake. Best friend wake ni mtoto wake. Naona bwana ni hatari kweli kweli. Harmonize anaishi sasa hivi maisha ya usingo na anasema kwamba atakuwa single sijui mpaka lini, lakini ndo hivyo. Sasa hivi ataishi kisingo single. Ataishi kisingo single. By the way, juzi alikuwa kule Moshi, alipiga bonge la show, bonge moja la show matata sana, na kawaahidi wana Moshi kwamba bwana, kutokana na mapokezi ambayo wameweza kumpokea, basi anawaahidi atachora mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake. Atachora mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake kama zawadi kwa watu wa Moshi. Unaona bwana, kama zawadi kwa watu wa Moshi, kwa sababu vibe ilikuwa ni kubwa, watu walimpokea kwa ukubwa, kila mmoja akamshangilia, watu kila mmoja akaonesha upendo kwa Harmonize. So akasema lazima na mimi nitachora tattoo kwenye mguu wangu ya mlima Kilimanjaro. So comment za waja ni nyingi kweli kweli. Baada ya Harmonize kuwa amesema hivyo, kama huyu hapa anasema kwamba kienda Bukoba atachora tattoo ya Katerero. Yakaja akasema kwamba jamaa huwa akili zake anazijua yeye tu, kwa sababu kwamba atakuwa Lil Wayne suni huyu jamaa. Yakaja akasema kumekucha tena na makucha yake. Akaja mwingine akaja akasema ache ushamba, atachora tattoo ngapi sasa kwenye mguu? Kwa sababu kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu kwa sababu kwamba pembeni aniweke na mimi nikipanda mlima. Yakaja akasema kwamba anasemaje sasa wamuongeze kwenye ule wimbo wa mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Anasema Harmonize oye, maana anakuwa na tembo pamoja na milima miwili kwenye mguu wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba chore hata kwenye Mwingine pia akaja, mwingine akaja akasema Ticha Konde kama Ticha Konde, tunakukubali sana mwamba. Kwa sababu kwamba umaarufu unampa mtu limbukeni, basi hatupumui. Akaja akasema asante kwa taarifa ya anasema kwamba asante kwa taarifa yako hii mvuta bangi. Anasema kwamba kwa sisi jamani, huyu ameandika vitu vya ovyo sana. By the way, ni hawa nadhani ni wale maheta mashabiki wa WCB hawa. Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba Harmonize, chora kaka, mashabiki zako tuko tayari kwa lolote unachokifanya. Yakaja akasema dua akimaliza aende na Mwanza alafu achore mawe ya Ziwa Victoria. Anasema ni mwili wa matangazo huo. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni roho mbaya jamani, kwani huyu jamaa ndo nani? Mbona mimi hata simfahamu? Tuambizane jamani. Huyu akaja akasema muulize demu wako atakupa jibu. Msemo wa Emedi PhD anasema kwamba kama wewe unajifanya haunifahamu, dada yako ananijua. Mwingine akaja akasema ile tattoo ya Kajala ndo kwisha habari yake. Kwa sababu kwamba ashindi kufanya hivyo, siku akitaka ubunge atakosa kwamba akakosa kwamba siku akitaka ubunge akakosa, anafuta kama alivyofuta picha za kina mwafulani katika mguu lake. Mwingine akaja akasema kumekucha Songea, kwa sababu kwamba I say this is too much now. Kwa sababu kwamba bado puani tu kuweka tattoo. Kwa sababu kwamba anaumia sana. Napoona nina kipaji kikubwa cha kuimba lakini nashindwa kutimiza ndoto zangu kwa sababu sijulikani. Anasema kuthibitisha hilo basi njoo uone video zangu mpya, utaniamini. Akaja akasema kwamba du, na yule mwanamke mwizi ataifuta pia au? Akaja akasema kama familia yako inatukitegemea basi acha kushindana na wale wanaotegemea familia zao. Akaja akasema waliompeleka mjini Konde watajuta. Akaja akasema kwamba atakufa na stress, tembelea utakufa na stress, tembelea na post. Okay. Akaja akasema kazi anayo kweli kweli huyu. Mwingine akaja akasema akija Geita atachora dhahabu kwenye sikio. Sasa kwamba tulisha kuzoea, siku akikukwaza kama Kajala Masanja unaifuta tena. Kwamba bwana Harmonize waisha mzoea watu kwamba yeye ni mtu wa kuchora tattoo na kufuta, kuchora tattoo na kufuta. So hakuna kitu kipya ambacho anaweza akamwambia waja wakaelewa. Yakaja akasema nasemaje? Anasema aje na huku Shinyanga achore tattoo ya michembe. Kwa sababu kwamba the highest mountain. Mwingine akaja akasema kaka anakashikashi huyu. Yakaja akasema kisa anamchora tattoo wake. Yakaja akasema kwamba mzee wa sifa nyingi huyo. Kwa sababu kwamba siku na mlima Kilimanjaro ukizingua anafuta tu, au sio? Yakaja akasema kweli Kigoma kuna dawa jamani, Makonde karogwa kabisa siku hizi akili zake hazisomi. So watu wanadai Diamond Platnumz kamroga Makonde, au sio? Mwingine pia akaja akasema achore tu kwa sababu hata hivyo waga hazidumu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huo mwili wake kazi unayo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tunasubiri hiyo tattoo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.